Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zinabofya alama cha kengele, unapomuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa leo ni kuhusiana na Sharaf Eldin Shiboub atajwa kuingia anga za Yanga ndani ya Simba, panga lina musu. Taarifa kamili zinaeleza kwamba Sharaf Shiboub, kiungo wa Simba aliyeibuka ndani ya kikosi hicho akitokea Sudan, shujaa wa mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam FC, anatajwa kuingia anga za Yanga ambao wanazidi kuimarisha kikosi chao kuelekea ule msimu 2020 2021. Habari zinaweza kuwa Yanga wanatambua kwamba kiungo huyo hayupo kwenye hesabu za Simba msimu wa 2020 2021, hivyo itakuwa rahisi kumpata wao akiwa mchezaji huru. Mkataba wake wa mwaka mmoja aliosaini ndani ya Simba tayari umekwisha meguka na hajaongezewa mkataba mwingine mpaka anaibukia kwao nchini Sudan. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba kabla hajaondoka Bongo, kuna watu wa Yanga ambao walimfuata Shiboub na kuweza kuzungumza naye, waliweka dau mezani ili nyota huyo aweze kuelewana zaidi na kuweza kumwambia waongeze dau, hivyo wanasubiri Simba waachane naye kabisa, maana wakisema waweze kumfuata kwa sasa watatajiwa bei ya kukomoa, ilieleza taarifa hiyo. Habari kutoka ndani ya Simba zinaweza kuwa Shiboub hana nafasi tena ndani ya kikosi hicho licha ya uwezo wake kuwa mkubwa. Aliweza kuonyesha jeuri baada ya kurudi wakati ule janga la virusi vya korona lilipo tulia. Taarifa hii inaendelea kusema kwamba Shiboub ni mchezaji mzuri, lakini ishu ya kuweza kuongezewa mkataba Simba itakuwa ngumu. Ile likizo ya korona iliweza kumuongezea kiburi, aliporudi aliweza kubadilika kidogo tofauti na mwanzo. Sasa maisha ya jeuri ndani ya Simba hayana nafasi, ndio maana unaona hakucheza hata mechi moja, safari inamuhusu, ilieleza taarifa hiyo. Ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, Shiboub ameweza kutupia mabao mawili na kuweza kutoa jumla ya pasi 6 za mabao kati ya 78 yaliyofungwa na timu yake ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe channel hii, pia kubofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile story zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Ilikuwa nami na oza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.